Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, sakata la mshambuliaji machachari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Bernard Morrison BM33 linachukua sura mpya mara baada ya kudaiwa kutoroka kambini wakati timu hiyo ikiweza kujiandaa na mchezo wa robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Kagera Sugar, na inadaiwa kwamba Morrison usiku wa manane aliweza kutoroka kambini na walinzi walipojaribu kumzuia Morrison alitumia mbinu za kijanja kuweza kuwatoroka walinzi wale, ikiwemo baadhi ya magazeti yameripoti kwamba alikuwa na kitu cha ncha kali na inadaiwa aliweza kukimbia na walinzi walishindwa kuweza kumkamata. Kwa hiyo taarifa hii imekuwa sio nzuri sana kwa mashabiki wa Yanga ambao wengi wao wanampenda sana Bernard Morrison, wengi wao wanamthamini kutokana na mchango wake katika club, lakini tukio hili linaonyesha kuumiza sana mashabiki wengi. Lakini pia mbali na hivyo, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans imetoa tamko rasmi kwanza kwamba kuanzia Juni 30 Dar es Salaam Young Africans wataacha kutumia picha ya Bernard Morrison kwenye matangazo mbalimbali ambayo yanahusisha klabu ya soka ya Yanga pamoja na mdhamini mkuu. Hii inaonyesha kwamba kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo yanaendelea nyuma ya pazia kuhusiana na lile swala la Bernard Morrison kudai kwamba ana mkataba wa miezi 6 huku Yanga wao wakidai na mkataba wa miaka 2. Lakini pia kijembe kutokea kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba mara baada ya taarifa hizi kuwa zinavuma sana, akaweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook akidai kwamba katika Simba Day ya mwaka huu sijui ataingia na farasi, maana anataraji kuvunja mioyo mingi sana ya mashabiki wa klabu ya Yanga. Hiyo yote inakuja baada ya stories za Bernard Morrison kuweza kutoroka kambini usiku huo wakati Yanga ikijiandaa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo taarifa ndo hii, nimeona nikusogezee kwa ufupi sana, na pengine baadaye tutaendelea kupata kile ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata la Bernard Morrison. Pengine tutasikia kutoka kwa viongozi wa Yanga, tutasikia pengine kutoka kwa mdhamini mkuu ambaye anawakilishwa na Engineer Hersi Said. Nipe mawazo yako, unahisi kwa nini Bernard Morrison anafanya matukio haya ambayo hayafurahishi mashabiki wengi wa Yanga? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.